Approach
Lakini mtazamo wa tatu
is that the gospel teaches that we are justified
ni kwamba Injili inafundisha kuwa tunahesabiwa haki
by faith in Christ, and we are also sanctified.
kwa njia ya imani katika Kristo, na pia tunatakaswa
We are sanctified by faith in Christ.
kwa imani katika Kristo Yesu.
Repentance and obedience are the fruit of faith,
Toba na utii ni matokeo ya imani, wala sio matendo.
because the Holy Spirit takes what is Christ, what belongs to Christ,
Kwa maana Roho Mtakatifu huyachukua yale yaliyo ya Kristo
and gives it to us.
na anatupa sisi.
My brothers will teach more about this in chapter 6 and 8.
Ndugu zangu watafundisha zaidi katika sura ya 6 hadi 8.
Although these believers at Rome are a mixture of Jews and Gentiles,
Ingawa Paulo anaandikia waumini waliochangamana kati ya Wayahudi na mataifa,
they are all called to belong to Jesus Christ.
lakini wote kwa pamoja wameitwa ili wawe Wakristo.
And these Jews and Gentiles are called to be saints.
Kwa hivyo Wayahudi pamoja na mataifa wote kwa pamoja wameitwa kuwa watakatifu.
Salvation is the result of God's power and calling.
Wokovu ni udhihirisho wa nguvu au uweza wa Mungu na wito mkuu wa Mungu.
Paul is referring here to a truth
Paulo anafafanua kweli
that he will teach repeatedly in the book of Romans.
ambayo ataitumia kufundisha mara kwa mara katika kitabu hicho cha Warumi.
That truth is the gospel is the power of God for salvation.
Na ukweli huo ni kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu,
God sovereignly calls those whom he chooses.
kwamba Mungu mara zote huwaita wale ambao amewateua toka mwanzo.
Jesus also taught this truth.
Yesu Kristo pia alifundisha ukweli huu
John 6, verse 44.
katika Yohana 6 mstari wa 44.
No one can come to me
Alisema hakuna anayeweza kuja kwake
unless the Father who sent me
isipokuwa Baba aliyemtuma mwenyewe amvute kwake.
draws him. And in John chapter 10, verses 27-28,
Na katika Yohana 10:27 hadi 28,
Jesus said, My sheep hear my voice,
Yesu anasema kondoo wangu wanasikia sauti yangu,
and I know them, and they follow me.
nami nawajua, nao wananifuata,
Jesus said, I give them eternal life.
nami nawapa uzima.
Because these believers are called by God,
Na kwa sababu waumini hao waliokuwa Rumi waliitwa na Mungu,
Paul also addresses them as being loved by God.
Paulo pia aliwadhihirishia kwamba wanapendwa na Mungu.
He addresses them as saints.
Anawatambulisha kama watakatifu.
And these are true descriptions of everyone
Na hayo ni mambo ya kweli na zaidi katika maandiko,
who trusts Christ Jesus.
na kwa mtu yeyote yule anayemtegemea Kristo Yesu.
Paul then closes the introduction of his letter
Hatimaye Paulo anamalizia utangulizi wa kitabu chake
by speaking of grace and peace in verse 7.
kwa kutamka neema na amani katika mstari wa 7.
It is God's grace that has provided the gospel to sinful men,
Ni kwamba ni neema ya Mungu ndiyo iliyosababisha Injili kuwafikia watu ambao ni wenye dhambi,
and His grace continues
na neema hiyo inaendelea
to strengthen and enable believers.
kutia nguvu na pia kuwezesha waaminio.
Peace is the result of belief
Hayo basi ndiyo matokeo ya kuamini
in Jesus Christ as Lord and Savior.
na kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi.
Na mpaka hapo tutakuwa tumepitia mstari wa kwanza hadi mstari wa 7.
We now find that Paul enters into a prayer
Na kutoka hapo tunapata Paulo anaingia kwenye sala
in verses 8 through 15.
kutoka mstari wa 8 hadi 15.
In this prayer, Paul focuses on the believers' faith in Jesus Christ.
Katika maombi yake Paulo huweka mkazo katika imani ya hawa wanaomwamini Kristo.
This is his primary purpose
Na hili ni jambo lake la kwanza
for being thankful for them.
kwa kuwashukuru.
Their testimony is not a secret,
Ushuhuda wao au ushuhuda wa imani yao alikuwa jambo la siri.
but it is well known around and throughout the whole world.
Ni kwamba ushuhuda wao ulijulikana katika ulimwengu wote wa kipindi kile.
Paul speaks of his prayerful desire to come see them.
Paulo anazungumzia mtazamo wake wa kwenda kuwaona
He does it to impart to you some spiritual gift
ili aweze kuwapa karama za rohoni,
to strengthen you.
ili kuwawezesha.
This is not Paul's self-centered desire,
Sio shauku inayotokana na moyo wake Paulo mwenyewe,
nor does it indicate that Paul
wala haionyeshi kwamba Paulo
had an inflated opinion of himself
alijiwekea mambo yake mwenyewe
and his gifts.
na hata karama zake mwenyewe.
Remember, Christ called him
Kumbuka kwamba Paulo ameitwa na Kristo mwenyewe
to minister primarily to the Gentiles.
ili ahubirie mataifa.
Paul is simply operating in recognition
Paulo anatembea katika utambuzi huu,
of his apostolic gift and authority
utambuzi wa huduma yake ya kitume na karama aliyonayo ndani yake,
and to his calling.
na zaidi wito alioitiwa.
Paul's intended visit is the reason for writing this letter.
Alitaka kutaka kuwatembelea Warumi, ndio msingi wake mkubwa wa kuandikia,
He will return to this theme
na anarudisha mambo hayo,
at the end of the letter in chapter 15.
anazungumzia mambo hayo mwisho wa waraka wake katika sura ya 15.
Paul also hopes to begin
Pia anatarajia kuanza
a new gospel ministry initiative in Spain,
huduma mpya ambayo alitegemea kupeleka mahubiri kule Hispania,
using the church in Rome as a launching point.
akitumia kanisa la Rumi kama kanisa litakalomsaidia kufikia kule Hispania.
He wants to see these believers established in their faith.
Alitaka kuona hao waliomwamini Kristo wakiwa wamedhibitika katika imani,
This letter is his first step to that establishment.
na waraka huu ndio hatua yake ya kwanza katika kuyatimisha hayo.
And Paul hopes to follow up the letter
Paulo anatarajia au anatumai kufuatilia waraka huo
with a personal visit.
kwa kuwatembelea yeye mwenyewe.
Therefore, we must master the content
Kwa hivyo ni lazima tuyatambue yaliyomo ndani ya waraka huu.
of this book of Romans if we are to be established.
Ili tuweze kudhibitika, ni lazima tuyazingatie yaliyomo ndani ya kitabu hichi cha Warumi.
In verse 12,
Katika mstari wa 12,
Paul longs for the mutual encouragement of faith.
Paulo anapenda kuwatia moyo Warumi,
Mutual encouragement is something that is often missing in our fellowship.
na mara zote kutiana moyo na pia kuwa na ushirika wa karibu hukosekana katika makanisa yetu.
We need to talk more to each other about Christ.
Tunapaswa kutiana moyo kwa kuzungumzia Kristo.
We need to talk more to each other about our faith in Christ.
Tunapaswa kutiana moyo kuhusiana na imani yetu katika Kristo.
Everyone needs encouragement
Kila mmoja wetu anastahili kutiwa moyo,
because ministry is hard.
Maana kazi ya huduma ni ngumu.
Paul has been prevented
Paulo amezuilika
from coming to Rome up to this point.
kwenda Rumi mpaka sasa,
He tells us that in verses 13, 14, and 15.
na anaonyesha hayo katika mstari wa 14, 15.
He recognizes that his apostolic gift
Anatambua kwamba karama yake ya utume
carries with it an obligation,
inabeba
an obligation to bear fruit.
majukumu ya kuzaa matunda,
Spiritual gifts always carry an obligation of grace,
na kwamba karama za rohoni mara zote hubeba majukumu ya neema iliyo nyuma ya ile karama,
because the gift is meant for someone else.
maana karama inahusu huduma kwa mtu mwingine,
God's grace is a debt of trust.
na neema inaachiliwa juu ya mtu kwa mujibu wa karama alionayo ni kule kuaminiwa na Mungu.
God's grace is not a debt of servitude.
Na neema ya Mungu sio swala la kulitumia ili kutumikisha watu.
So Paul is eager to preach the gospel to them.
Kwa Paulo anatamani sana kuwahubiria Injili,
But at this time, he can only send a letter, which is the book of Romans.
lakini kwa wakati huu amezuilika, hivyo ikampasa tu kuandika waraka ambao ni kitabu cha Warumi.
That concludes Paul's prayer, verses 18 through 15.
Na Paulo anahitimisha katika maombi yake mstari 15,
Now we will focus on verse 16,
lakini sasa tutatilia mkazo mstari wa 16.
where Paul says, "For I am not ashamed of the gospel."
Mahali Paulo anasema kwamba haionei haya Injili ya Yesu.
The gospel's emphasis on righteousness
Injili inatilia mkazo kuhusu haki,
being a gift of God's grace,
na haki hiyo kuwa ni zawadi ya neema ya Mungu,
rather than being earned by the good works,
na wala haitokani na matendo.
causes the gospel to be generally hated
Ili linafanya mara zote Injili kuchukiwa na watu
and despised among men.
na kudharauliwa na watu,
It runs counter to all man's notions
na inagusa kabisa hisia za watu
of reliance and independence.
wale ambao wanategemea matendo yao.
The gospel demands total submission
Yaani Injili inataka utii uliokamilika
to God's way, not man's way of providing salvation.
katika njia ambayo Mungu mwenyewe ametoa kuleta wokovu, na sio katika njia ya wanadamu ya kutafuta wokovu.
The gospel also condemns man's sin.
Injili pia huleta hukumu juu ya dhambi wanazozifanya wanadamu.
The gospel also condemns man's rebellion and his thanklessness toward God.
Injili pia inahukumu uasi wa wanadamu na kutokuwa na shukrani iliyomo ndani ya mioyo ya wanadamu,
As it is explained in Romans,
kama ilivyofafanuliwa katika kitabu cha Warumi.
the gospel negates all works righteousness,
Injili husababisha matendo yote ya haki
putting to shame all those who attempt to become righteous
na kulingana na aibu au kuionea haya wale wote watakaotaka kuwa wenye haki
by their works.
kupitia njia zao wenyewe,
Grace means I am such a failure
wajue kwamba neema manake mimi nimeshindwa kabisa,
that I cannot fix myself.
siwezi kujiweka sawa mwenyewe kwa nguvu zangu.
Grace means that I am so wicked
Neema manake kwamba mimi ni mwovu sana,
that someone else must die in my place
na kwamba mtu mwingine anapaswa kufa badala yangu
in order for me to be righteous.
ili mimi nifanywe kuwa mwenye haki.
Paulo haionei haya Injili,
because the gospel condemns all man's efforts.
kwa maana Injili huleta hukumu katika kazi zote wanazofanya wanadamu katika harakati zao za kutaka kuwa wenye haki.
The gospel is considered to be foolish,
Na Injili huonekana ni upumbavu,
and those who preach the gospel
na wale wanaohubiri Injili
are often despised and persecuted.
mara zote huwa wanadharauliwa na wanapitia dhiki kali kwa ajili ya Injili wanayohubiri.
That is what you can expect as pastors.
Na hilo ndilo utakalotarajia kama mchungaji unahubiri Injili.
Because of the fierce opposition of ungodly men,
Na kwa sababu ya hofu ya kuogopa upinzani wa watu wasiomjua Mungu,
many believers face the strong temptation
waumini wengi wanakabiliwa na majaribu makubwa
to be ashamed of the gospel.
wa kuionea haya Injili.
In 2 Timothy chapter 1,
Katika Timotheo wa pili sura ya kwanza,
Paul had to remind his son Timothy, his son in the faith,
ilibidi Paulo amkumbushe mwanawe Timothy, mwana wa imani,
to not be ashamed.
ili na yeye pia asionea haya Injili.
We see that the gospel is the power of God for salvation.
Tunaona kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
It is the power of salvation because it originates in the power of God.
Ni uwezo wa wokovu kwa maana asili yake ni uwezo wa Mungu.
It is His word that accomplishes whatever He pleases.
Ni neno lake Mungu ndilo linalokamilisha kile anachokiona vyema machoni pake.
It is the living and abiding word of God.
Ni neno la Mungu lidumulo hata milele.
And we can find that in the Old Testament. We will not read it, but it can be found in the Old Testament, Isaiah chapter 55, verses 6 to 11.
Na hilo tutaweza kulipata katika Agano la Kale, tutasoma, lakini unaweza kulipata katika Isaya 55 mstari wa 6 hadi 11.
The gospel is the means by which God produces salvation.
Injili ndio njia ambayo Mungu analeta wokovu kwa wanadamu.
Salvation is an Old Testament concept
Wokovu ulikuwepo pia katika Agano la Kale,
used of both human rulers and of God.
na pia neno hili wokovu lilitumika na watawala wa kipindi hicho katika Agano la Kale, na pia Mungu vile vile alitumia neno wokovu.
Salvation means to be safe or to make safe.
Kuokoka au wokovu manake ni kufanya mtu kuwa katika mazingira salama.
Salvation is often used
Mara zote hutumika
to refer to political or military deliverance.
kuhusiana na masuala ya kisiasa au masuala ya kijeshi wanapohusika katika kukomboa watu.
This is likely what the people intended
Pia inafanana na wale waliotarajiwa
when they cried out to Jesus, Hosanna.
walipomlilia Yesu Kristo, Hosana, Hosana.
Hosanna means literally save us.
Hosana manake tuokoe.
But the salvation Paul speaks of
Lakini wokovu anaozungumzia Paulo
is the ultimate salvation in which God
ndio wokovu kamili ambao Mungu
makes us safe
anatuweka katika hali salama
from the condemnation of sin, Satan, and the world.
kutokana na adhabu na hukumu kwa habari ya dhambi na ulimwengu.
Paul gives a hint
Paulo anatoa himizo fulani
of what he will later teach clearly
kuhusu yale atakayofundisha wazi
in chapters 8 and 9.
katika sura ya 8 na sura ya 9,
And that is that salvation comes by God's initiative.
na kwamba wokovu hupatikana kwa njia aliyoitumia Mungu mwenyewe, aliyoiandaa Mungu mwenyewe.
But God does not neglect the importance
Lakini Mungu kamwe
of the agency of men who are called to serve him.
hapuuzii yale yanayohusu walioitwa ili wamtumikie.
Of his own will, God
Kwa mapenzi yake mwenyewe Mungu
brought us forth by the word of truth.
alituleta kwake kwa neno la kweli.
It's important that we realize that salvation comes to everyone who believes.
Na ni muhimu kuzingatia kwamba wokovu hupatikana kwa kila mmoja wetu ikiwa tu ataamini,
Salvation cannot be accomplished without faith.
kwamba wokovu hauwezi kupatikana pasipo imani kuhusika.
This is another theme that will be repeated
Na ni maudhui ambayo itafuatiliwa tena au itatumika mara kwa mara tena
throughout the letter.
katika waraka huu,
Salvation has no reality or validity.
ya kwamba
Salvation has no meaning apart from faith.
wokovu hauna maana pasipo imani kuhusika.
The gospel issues a general call.
Na Injili hutoa wito kwa watu wote,
That general call is to everyone.
na wito huu unahusu watu wote.
In the context of Romans,
Katika muktadha wa Warumi,
Paul means this way of salvation
Paulo alimaanisha kwamba njia hii ya kupata wokovu
applies to both Jews and Gentiles.
pia ni njia ambayo ni lazima ingetumika na Wayahudi pamoja na mataifa.
This is why the next phrase is
Ndio maana kifungu kinachofuata
to the Jew first and also to the Greek.
inahusu Wayahudi kwanza na kisha Wayunani.
But the gospel also has a specific qualification.
Lakini pia kuna vigezo ambavyo ni lazima vizingatiwe katika Injili.
That specific qualification is to believe.
Ni vigezo vinavyohusu kule kuamini.
Not all who hear the gospel proclaimed are saved.
Sio wote wanaosikia habari njema ikihubiriwa wanaokoka,
Only those who have faith
lakini ni wale tu wanaoamini
in Jesus Christ as their Lord and Savior.
katika Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ndio wanaokoka.
It is in the gospel
Ni katika Injili
that the righteousness of God is revealed.
ndio mahali haki ya Mungu inadhihirishwa.
It reveals God's righteousness
Inadhihirisha haki ya Mungu
in doing right by judging sin.
kwa kutenda mema katika kuhukumu dhambi.
Paul will speak of that in chapter 1, verse 18.
Paulo anazungumzia hayo katika sura ya kwanza mstari wa 8.
But here Paul is referring to the righteousness
Paulo anazungumzia haki
which God imputes.
ambayo Mungu huwahesabia watu.
Imputes means credit by grace alone
Kuhesabiwa haki manake unahesabiwa kuwa na haki kwa imani peke yake,
to those who believe the gospel,
kwa wale wote wanaoamini Injili
the word about Jesus Christ.
na wanaoamini neno linalomhusu Kristo Yesu.
This is a righteousness that is ours by faith.
Na hii ni haki tuliyopewa kwa njia ya imani,
It is not based upon our good works.
haitokani na matendo yetu wenyewe.
So it is a God's righteousness
Kwa hiyo ni haki ya Mungu
and not a man righteousness
na sio haki ya mwanadamu
that we are given.
ambao tumepewa.
It is the perfect righteousness of Christ.
Ni haki timilifu iliyokamilika katika Kristo.
It is not something that we can earn through good works.
Sio kitu tunachoweza kupata kutokana na matendo yetu mema,
It's not something we can earn by keeping the law.
na sio jambo au wokovu tunaweza kupata kwa kuzingatia sheria au matendo ya sheria.
For in 2 Corinthians chapter 5, verse 21,
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21
it says that God made him who had no sin
inasema kwamba Mungu alimfanya yeye asiyejua dhambi
to be sin for us,
ili awe dhambi kwa ajili yetu,
so that in him we might become
ili katika yeye tuweze kufanyika
the righteousness of God.
haki ya Mungu.
Revealed indicates that this has been promised before,
Iliyofunuliwa manake ni kitu kilichoahidiwa kule nyuma kabisa,
but the promise was not understood.
lakini ahadi hiyo haikueleweka na watu wengi.
The promise was hidden until Christ came.
Ilikuwa ni siri iliyofichwa hadi pale Kristo alipokuja kuifunua.
Daniel, would you please read from Isaiah chapter 51
Tutasoma Isaya 51.
and verses 5?
Isaya 51 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8. Nitasoma kwa Kiswahili. Inasema, nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mliokolewa kwa kuchimbuliwa. Mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimwita nikambariki, nikamfanya kwa wengi. Maana Bwana ameufariji Sayuni, amefariji mahali pake palipokuwa ukiwa. Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, na nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba. Nisikilizeni mimi, enyi watu wangu, nisikieni taifa langu, maana sheria itatoka kwangu, nami nitaistarehesha hukumu yangu iwe nuru ya mataifa. Haki yangu i karibu, wokovu wangu umekuwa wazi, na mikono yangu itawahukumu kabila za watu. Visiwa vitaningoja, navyo vitautumainia mkono wangu. Inueni macho yenu mbingu, mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi, na nchi itachakaa kama vazi, nao wakao ndani yake watakufa kadhalika. Bali wokovu wangu utakuwa wa milele, na haki yangu haitatanguka. Nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Maana nondo itawala kama vazi, na funza atawala kama sufu. Bali haki yangu itakuwa ya milele, na wokovu wangu hata vizazi vyote. Thank you.
The gospel reveals by faith to faith.
Injili inafunuliwa kwa imani na kwa njia ya imani.
Revealed by or out of faith.
Inafunuliwa au inasababishwa kwa njia ya imani.
The righteousness of God
Haki ya Mungu
can only be received by faith.
inaweza ikapokelewa tu kwa njia ya imani.
Faith always carries with it
Na imani mara zote ndio hubeba
the justifying righteousness of God.
Ile kule kuhesabiwa haki na Mungu.
By to faith, once a believer receives
Na kwa imani ya kweli anayeamini anapokea
the righteousness of God by faith,
haki ya Mungu kwa njia ya imani hiyo hiyo.
that faith continues to work
Na imani hiyo inaendelea kutenda kazi,
in his life, producing an increasingly holy life.
inaendelea kutenda kazi katika maisha ya huyu mtu aliyeamini, huku ikimwezesha kuishi maisha matakatifu.
The righteous shall live by faith.
Wenye haki wataishi kwa imani.
These words can be found in the book of Habakkuk, chapter 2,
Maneno haya pia yanaweza kupatikana katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wake wa 4.
verse 4. This truth of being declared righteous by faith
Ukweli huu wa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani
is based upon the teaching of the Old Testament prophets.
ukaa katika msingi wa mafundisho ya Agano la Kale waliofundisha manabii.
I will quote, "See, the enemy is puffed up.
Ananukuu,
His desires are not upright.
tazama adui ameinuka na mtazamo wake sio haki,
But the righteous person
lakini mwenye haki
will live by his faithfulness."
ataishi kwa imani yake.
You might treat yourself to the whole of Habakkuk, but chapter 3 in Habakkuk
Pia unaweza kuhubiri ukapitia na sura ya 3 ya Habakuki,
provides one of the grandest declarations of God's sovereignty
na inaonyesha wazi mojawapo wa matendo ya Mungu aliyotenda
in all of Scripture.
katika maandiko yote.
But we're about to conclude.
Na Habakuki anasema
When man is called righteous, how did he get that way?
ya kwamba wanadamu wanahesabiwa haki. Je, neno hilo alilipata wapi?
Our righteousness does not come from within ourselves.
Ya kwamba kutokuwa na haki haitokani na sisi wenyewe,
Our righteousness does not come through good works.
na pia kuhesabiwa haki haitokani na matendo yetu mema tuliyotenda.
Righteousness is a gift of God
Kuhesabiwa haki ni zawadi itokayo kwa Mungu,
based upon the work of Jesus Christ.
na kwa kutegemea zaidi kazi aliyofanya Kristo.
Christ's righteousness is credited to our account.
Kwa hivyo haki ya Kristo inaingishwa kwenye akiba yetu,
It is imputed through faith.
na tunahesabiwa haki hiyo kwa njia ya imani.
Because we are in Christ, we are declared to be righteous.
Na kwa sababu tu kwamba tupo ndani ya Kristo, tumehesabiwa kuwa na haki.
Notice that salvation by faith is not a new idea.
Na utazame kwamba wokovu kwa njia ya imani sio jambo geni,
It is found throughout the Old Testament.
na kwamba pia katika Agano la Kale wokovu wa namna hiyo ilipatikana.
In Psalm 32, verses 1 to 2.
Katika Zaburi 100,
It can be found in Psalm 103, verse 3.
Zaburi 103 mstari wa 3,
It can be found in Psalm 130, verse 4.
Zaburi 130 mstari wa 4.
Faith has always been God's way
Na imani imekuwa mara zote njia ya Mungu
of salvation and justification.
ya kuleta wokovu kwa watu na pia kuhesabia watu kuwa na haki.
Faith is the only way we can be declared righteous before God.
Na imani ndiyo njia ya pekee tunayoweza kuhesabiwa kuwa na haki na Mungu.
In addition to being the only way of salvation,
Na kwa kuongezea, njia ya pekee ya wokovu
our text for this morning, Romans 1, 1 to 17,
inapatikana katika sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 17,
also teaches that faith is a way of life.
na ambapo pia tunapata mafunzo kuhusu imani kuwa njia ya maisha.
For you as pastors, it must be a way of life.
Kama wewe mchungaji, imani ni njia yako ya kuishi maisha yako ya kila siku.
We are justified, declared righteous by faith in Jesus
Na hivyo tunahesabiwa kuwa na haki kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
We are also sanctified or made holy
Na pia tunatakaswa na kufanywa watakatifu
as we live each day by that same faith,
tukiishi kila tuapo leo kwa imani hiyo hiyo,
repenting not only of the sin we commit,
tukitubu si tu kwa dhambi tulizozifanya,
but repenting of the pride of taking credit for obedience.
lakini pia tukitubu kwa sababu ya kiburi ya kuchukulia kwamba ni kutii kwetu nimeleta wokovu.
To close, the book of Romans is the God-given key,
Tukimalizia, kitabu cha Warumi ni ufunguo ambao Mungu ametupa,
the entirety of Scripture,
na pia ametupa kitabu hichi kama msingi wa maandiko yote,
and it is the key to coming to a personal peace with God.
na ni ufunguo wa kupata amani na Mungu.
May this conference edify you to that end.
Basi ombi langu ni kwamba kongamano hili likutie nguvu na likuimarishe kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.